Bana, tunaposema si kikawaida huwa tunamaanisha. Karibu sana mtazamaji wa Epic TV popote pale ulipo, karibu sana tena kwenye wasaa mzuri kabisa ambao tunakuletea taarifa nyingi za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Omar Mkoroi na ipo na mwenzangu Noel Kasil, mwite Noel Panenka, sambamba kabisa kuhakikisha tunakupa kile kilicho bora ambacho kimsingi kinakwenda kuwa si cha kawaida. Tuanze hapa nyumbani Noel, ambako hii leo kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen ameita kikosi cha wachezaji 28 kuelekea kwenye mechi za kufuzu World Cup ambazo zinakwenda kutimua nyasi mwezi ujao. Kikosi cha wachezaji 28, lakini gumzo kama sio stori kubwa ikiwa ni idadi ya wachezaji nane ambao wametoka kwenye klabu ya Simba. Hii inahusiana na kile ambacho Simba labda walikifanya msimu uliopita, kwa maana mafanikio makubwa ambayo waliyapata ndani ya nchi, lakini pia kunako mashindano ya kimataifa barani Afrika.
Naweza nikasema kwamba kutokana na current performance ya wachezaji wa Simba, unaona kwamba kuna wachezaji ambao wameonyesha makubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikosi ambacho kimeitwa, unaweza kuzungumzia Aishi Manula, Kennedy Wilson Juma, Israel Patrick Mwenda ambaye ni sajili mpya kutoka kule KMC, naye pia aliweza kuonyesha makubwa hususan kwenye mechi ya kirafiki ile ya Tanzania na Malawi. Kuna wachezaji wengine ambao Mzamiru Yassin pia yupo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna wachezaji ambao kweli wameonyesha current performance. Nikizungumzia performance ambayo imekuwa na consistency, ina mwendelezo mzuri katika upande wa timu ya vilabu vyao. Mfano kama Simba, umeona kwamba wachezaji wote ambao wameitwa wameweza kuonyesha makubwa sana katika kikosi cha Simba, hususan kama kina Kennedy Wilson Juma, tumeweza kuona kwamba ameweza kucompete na mabeki wa kigeni kama kwenye safu ya ulinzi pale ya Simba ya kina Sergio Pascal Wala pamoja na Joash Onyango akiingia kama rotation ya kikosi substitution, unaweza kuona kwamba kuna impact ambayo imeonekana. Licha tu ya hivyo, si mara ya kwanza kuitwa kwenye kikosi cha Kim Poulsen cha timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza kuona kwa sababu ya performance ambazo wamezionyesha wachezaji wa Simba, ni dhahiri shairi imepelekea wachezaji wao kuitwa kwenye kikosi ambacho kinaenda kujiandaa na kushiriki mashindano ya kuqualify mashindano ya kombe la dunia kule kuelekea nchini Qatar.
Kwenye msimu uliopita moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa na wachezaji wengi zaidi wa kigeni unaweza kusema ni Simba. Lakini kwenye haya majina ambayo Poulsen ameyaita kuna wachezaji nane, kwa maana moja kati ya timu ambayo imetoa wachezaji wengi zaidi kuelekea kwenye timu ya taifa. Inawezekana hii idadi ya wachezaji 12 wa kigeni ambayo imepitishwa siku chache zilizopita isiwe na athari kama kile ambacho watu wengi walikuwa wanadhani kwamba inaweza kuathiri performance ya wachezaji wengi wa ndani kuelekea kwenye michuano kama hii pale ambapo timu ya taifa inahitajika kushuka dimbani.
Omar Mkoroini, athari ipo na inaonekana kabisa, kwa sababu kuna wachezaji wengine unaweza kuona kwamba karibia nusu msimu kama Erasto Nyoni hakupata nafasi kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inapelekea hata mchezaji yaani kutokuwa naye consistency na mwendelezo mzuri, licha ya kwamba anapoingia anaonyesha impact. Na mara nyingi sana nimejaribu kushuhudia timu nyingi ambazo zinafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutengeneza kikosi kizuri cha timu ya taifa, ni lazima wachezaji wengi wanatokea nyumbani. Mfano kama Misri, timu ya Misri mara nyingi sana wanafanikiwa kutokana na aina ya wachezaji ambao wanawaweka pale. Misri wameweka kauli mbiu yao kwamba ni lazima magolikipa watokee pale nchini kwao na wachezaji wengi wanatokea pale pale. Kwa hiyo hata inapofika international break ya kuita vikosi vya timu za taifa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kocha kuweza kupick wachezaji ambao wameshaona wamefanya vizuri, ambao wanapatikana pale pale katika ligi yao. Kwa hiyo inaleta athari hata kwa wachezaji pia, kwa sababu ni mara nyingi sana Simba na Yanga, hususan Simba, hata katika msimu uliopita wachezaji wengi wa kimataifa ndio wanapewa nafasi sana katika kikosi cha kwanza. Sasa kuna wachezaji wengi ambao sio kutoka kule nje, ambao ni asili yao ni Watanzania, wanacheza katika timu vilabu vya Tanzania hapa hapa, hawapati nafasi kutokana na ambavyo mara nyingi sana kuna ile tafsiri au mitazamo ambayo inapelekea wachezaji ambao wanatoka Zambia, Kongo, Ghana wana ubora zaidi, yani wana vipaji zaidi. Mimi siwezi kukubaliana na hicho kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wanaweza wakafanya makubwa wakipewa nafasi. Cha msingi ni kuaminisha zaidi wachezaji wa hapa nchini Tanzania, wachezaji wa nyumbani. Kwa hiyo hiyo inaweza kupelekea hata katika timu ya taifa mchezaji anaitwa sawa, ametokea Simba, inatokea kwenye mechi kama hivyo katikati anapata injury, kwa sababu ni mara nyingi sana hajapata consistency matches ambazo za kumfanya awe physical fitness. Mimi nachokiona kwamba wapewe nafasi hata ligi inapoanza ni jambo la kuweza kujifunza zaidi. Ligi inapoelekea kuanza waweze kupewa nafasi, licha ya kwamba sawa wachezaji wa kigeni wapo, ila na wenyewe wanapewa rotation mara kwa mara kuweza kuona uwezo wao uko vipi. Siamini kwamba katika sawa kwa mimi wachezaji wa nje sana, hata huku pia kuna vipaji sana Tanzania. Kwa hiyo cha msingi makocha Wa vilabu vya Simba na Yanga wajaribu kutazama hilo, kwa sababu ni faida kwa timu ya taifa ya Tanzania, sio kuangalia tu wachezaji kutoka nje.
Sawa, faida kwa timu ya taifa ya Tanzania na sio kuangalia sana wachezaji kutoka nje, lakini kimsingi ubora wa mchezaji ndio ambao utaamua kwa yeye kupata nafasi ya kuanza ama nafasi ambayo inakuwa sio hakika ndani ya kikosi chake. Bwana, hiyo ni kuhusiana na taarifa hiyo ya wachezaji ambao wameitwa kuelekea kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania. Na upande mwingine, kama ambavyo tunajua kwamba timu mbili ambazo zinakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja, Simba na Yanga, zote ziko pre-season nchini Morocco kujiandaa namna gani wanakwenda kufanya vizuri zaidi kuelekea msimu unaokuja kwa ligi ya ndani, lakini pia kwa mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Lakini stori kubwa ya barani Afrika. Okay, stori kubwa kuhusiana na sajili ama idadi kubwa zaidi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa timu zote mbili. Huu unatajwa kuwa ni msimu ambao hivi vilabu viwili Simba na Yanga ndio vimesajili wachezaji wengi zaidi tofauti na kile ambacho watu wengi wanatarajia. Noel, kwa idadi ya wachezaji ambao Simba wamesajili, idadi ya wachezaji ambao Yanga wamesajili, inawezekana wamesajiliwa kutokana na madhaifu ambayo yalionekana kwenye msimu uliopita kwa hizi timu mbili, ama kutokana na uwezo wa kiuchumi ambao pengine nyuma haukuwepo ndio kasababisha tuone idadi kubwa zaidi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha moja.
Nikianza kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi, naweza nikasema hivyo.
Sio mahitaji ya mwalimu.
Uwezo wa kiuchumi na mahitaji ya mwalimu pia yanatanabaisha zaidi, ila unaweza kuona kwamba katika msimu uliopita upande wa Yanga hawakuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo kutokana pia na facilities issue kama masuala ya kiuchumi kuweza kufanya usajili imepelekea sasa hata kutokufanya vizuri. Unaona Yanga mwanzoni hata kwenye ligi msimu uliopita walianza vizuri, raundi ya kwanza hawakuweza kuruhusu kupoteza mechi hata moja, ila baadaye wachezaji wanachoka kutokana na kuwa na kikosi finyu. Ila sasa hivi sababu ya uchumi kuwa umeimarika kwa kiasi kikubwa na mahitaji ya kocha Nabi, toka alivyokuja kocha Nabi umeweza kuona kwamba hata Yanga wameweza kubadilisha hata formation. Faisal Salum ameweza ku deep dig wide, amekuwa katika position ya namba 10. Kwa hiyo mahitaji ya mwalimu na uchumi, kwa sababu katika msimu ambao kweli mimi mwenyewe nimeshuhudia kuona kwamba Yanga wanaweza kwenda kufanya makubwa zaidi ni huu msimu. Kwa nini nasema hivi? Kutokana na aina ya wachezaji ambao wamewasajili, ni profile high figure, tayari wameshafanya makubwa katika timu za walizotoka kule. Mfano kama huyu kutoka kule klabu ya AS Vita Club Mayele, Fiston Mayele, by consistency ni mchezaji mzuri, unaweza kumpea hata na kina Mugalu, licha ya kwamba hawajawahi kushindanishwa pamoja, ila kwa takwimu zake tu zinaonyesha kwamba amefanya mazuri katika klabu ya AS Vita. Mfano kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na AS Vita amefanya makubwa. Msimu ulioisha kabla ya huu uliopita aliondoka na magoli 4. Kwa hiyo kwa profile kama hiyo unaona kwamba Yanga wanahitaji kufanya makubwa zaidi, na cha msingi ni kwamba nikirudi kwenye hoja yako, kilichotokea hapa kufanya usajili ni kwa sababu ya kujiandaa na mashindano ya kimataifa, na Yanga ana njaa sana kufanya makubwa kwenye.
Vipi kwa Simba, wachezaji ambao wameondoka ambao walikuwa tegemezi zaidi kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji wawili, kwa maana Louis Miquissone pamoja na Chama, lakini nyongeza za wachezaji ambazo zimefanyika zimekuwa na idadi kubwa zaidi tofauti na kile ambacho watu walikitarajia. Hii inawezekana labda kocha alikuwa na mahitaji ya kuwa na upana zaidi wa kikosi tofauti na kile ambacho alikuwa nacho kwenye msimu uliopita.
Upana wa kikosi wa Simba bwana, kwa upande wao toka msimu uliopita ulikuwa uko vizuri sana, ila unaona kwamba naweza nikasema almost 40% Chama na Miquissone ni contribution sana ya Simba katika msimu uliopita, walifanya makubwa. Unaweza kuona kwamba moja ya wachezaji ambao walifanya makubwa Chama alicontribute takriban assist 18 akizalisha magoli mengi. Miquissone pia na yeye unaona kwamba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika aliweza kuonesha uwezo mkubwa sana. Mechi za home and away, mechi ya Al Ahly pale Taifa kama unakumbuka, ndio goli pekee ambao Simba alipata ushindi. Na kule licha kwamba tulipoteza ushindi, tuliweza kufunga goli 1-0, ila Miquissone aliweza kuonesha ubora wake, na unaweza kuona kwamba kutokana na wachezaji wao kuondoka pia imeweza kutengeneza kama vile tension fulani kwa kikosi cha Simba kuweza kuangalia nani ambaye anaweza akafanya backup kwa wachezaji, na kitu ambacho kinapelekea pia kuweza kuongeza wachezaji kwa sababu Simba wanahitaji zaidi kufanya makubwa katika misimu ijayo, ambao msimu unaanza 2021 2022, wanataka kufika katika hatua ya nusu finali, na unapotaka kufika katika hatua ya nusu finali lazima uangalie potential players ambao watakuja kuletea kitu ambacho unataka kukitarajia. Na Chama na Miquissone wote wameshaondoka. Kuna Banda kutoka kule Malawi, profile yake ametoka kule Malawi, ameweza kucheza kidogo nje pale katika nchi ya Moldova. By nature ni mchezaji ambaye unaweza ukamcompare na Miquissone. Na wachezaji wengine ambao wamekuja moja kwa moja huwezi kusema kwamba wanaweza wakaonyesha ubora ambao tunautarajia Kwa muda huu ubora ambao tumeweza kuona faida ya Chama kwa misimu mitatu, faida ya Miquissone kwa misimu miwili, ila wachezaji hao ambao wamekuja kwa muda huu mfupi, na unaona kwamba tuna takriban kama wiki 3 au mwezi mzima pasipo na shaka kuelekea katika mashindano ya Klabu Bingwa barani Afrika au ligi kuu kwanza. Kwa hiyo nachokiona hapa ni swala la muda, huwezi kuwapima kwa muda mfupi tu hapa.
Sawa, hapo hapo, siku zote usajili ni kamari. Yupi ambaye unampa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutengeneza lizimu nzuri ya kikosi chake kwa muda ambao umebakia kabla ya hizi timu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF competition? Kwa sababu Simba yes wamesajili si chini ya wachezaji 10, lakini pia Yanga nao the same. Nani ambaye unampa nafasi kwa muda huu mfupi kuweza kutengeneza rhythm, pengine combination ya kutengeneza timu ambayo kwa sababu kuwa na wachezaji wazuri ni jambo moja, lakini kuwa na timu bora ni jambo lingine. Yupi ambaye anaweza kuwa na faida ya ziada zaidi kuitengeneza timu ambayo yenye ushindani kwa muda huu mfupi?
Kwa muda mfupi naweza nikampa nafasi Simba kwa sababu licha ya Chama na Miquissone kuondoka, ila wachezaji wengine bado wanabaki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wachezaji ambao wamebaki na walioongezeka wanaweza kuofa kitu kipya. Chama na Miquissone contribution yao ilikuwa ni kubwa sawa, tunawashukuru walifanya vizuri, ila kwa wachezaji waliokuja pia wanaweza kaongeza impact, licha ya kwamba sasa ni wakati wa Didier Gomes kuweza kufanya rotation mpya ya kikosi kwa baadhi ya wachezaji ambao waliokuja, hususan katika safu ya midfield. Ni lazima aangalie namna ya kuweza kuweka wachezaji ambao waweze kuvaa viatu vya Chama na upande wa wings aweze kuangalia mtu ambaye anaweza kuvaa kiatu cha Miquissone, na Simba anaweza kuwa offered zaidi kutokana na aina ya wachezaji ambao bado wapo wengi ambao hawajaondoka. Na siku zote timu ambayo inatakiwa ifanikiwe ni lazima wachezaji wakae kwa muda mrefu, na Simba wachezaji wamekaa muda mrefu, walioondoka ni wao wawili tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Simba bado wana nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji ambao waliopo bado wamekaa kwa muda mrefu na wanaweza wakafanya makubwa kutokana na hao wengine waliokuja wengi wanaweza kuofa vitu vipya ambavyo vinaweza kupelekea Simba kufika katika ndoto ambazo wanazitarajia kufika katika hatua ya nusu finali ya Klabu Bingwa barani Afrika.
Haya bwana, kwa Simba au Yanga kuweza kufanya vizuri inategemea na kile ambacho mabenchi ya ufundi yatatengeneza squad zake vizuri kuelekea kwenye msimu ambao unakuja, msimu ambao uwezekana ukawa ni msimu wenye mashindano mengi zaidi ama idadi kubwa zaidi ya mechi ambazo wanakwenda kuzicheza. Na